Lakini mimi naipa nafasi timu yangu ikiwa Yanga Afrika.
Yaani Yanga unawapa nafasi mbele ya Mamelodi Sundowns.
Ya, nawapa nafasi kwa sababu wale tayari wamesha kuwa timu kubwa. Na Yanga timu kubwa, lakini wale kama wataanza nyumbani, mimi najua kabisa kikubwa sisi ni kumaintain na kupata faida kwenye uwanja wa nyumbani. Nafanya vizuri kutokana na mshikamano. Lakini kama tungekuwa tuna migogoro migogoro, nadhani haya yasingekuwa yanatokea kutokana na ubora wa viongozi, ubora wa wachezaji, ubora wa wanachama, ndio leo tunapata burudani kama hii.
Hayawi hayawi na sasa yamekuwa ni maneno ya wahenga ambayo walishayasemaga zamani, na leo ufahamu draw ya kwa maana ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika imechezwa. Simba na Yanga kama timu za Tanzania zimeingia kwenye hatua za robo fainali. Sasa makundi yalivyochezwa, kwa maana ya draw ilivyochezwa, tayari kila mmoja ameshaonekana anaenda kukutana na nani kwenye hatua hii ambayo ukicheza nyumbani ukipasuka, ukienda ugenini ukipasuka basi unatoka nje. Ukishinda ugenini, ukishinda na nyumbani basi wewe unaendelea na safari. Nimemtafuta mchezaji ambaye amechezea kwa mafanikio makubwa ndani ya Young Africans. Hapa namzungumzia Mohamed Hussein Machinga. Kama utakuwa unasikia, mmoja kati ya wachezaji ambao wana rekodi kubwa sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ambao wamefunga magoli zaidi ya 150. Sasa hivi amezidiwa na Bocco, John Raphael Bocco ambaye kavunja rekodi za hivi karibuni, lakini bado tunaichukua heshima ya Machinga, bado inaendelea kudumu. Mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza ndani ya kikosi cha Wanajangwani kwa mafanikio makubwa. Kiongozi, heshima yako.
Marhaba, asante sana.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu.
Kwanza heshima yako kwa sababu ya rekodi ambazo umezitengeneza ndani ya Yanga za kuwa na magoli zaidi ya 150.
Mimi nashukuru sana kwa sababu nisingepata ushirikiano mzuri nadhani nisingefika kwenye idadi ya magoli kama hayo, lakini ushirikiano wa wachezaji na maelekezo ya mwalimu basi yalitufanya mimi niwe kinara wa magoli.
Mpaka dakika hii John Raphael Bocco rekodi yako kaivunja. Pengine unakielewa kitu gani kati ya hivyo vitu
Mimi nasema kwanza nampongeza kama kavunja rekodi yangu, ina maana kavunja rekodi kwenye ujumla wa magoli, lakini kwenye msimu mmoja bado nashikilia rekodi yangu ya goli 26 kwa msimu mmoja mpaka leo.
ambapo hakuna mtu ambaye ashaye kufikia?
Na kweli hamna mtu ambaye alifikia idadi ya magoli 26 kwenye ligi kwa msimu mmoja, na mpaka leo naendelea kuwa juu pale.
Ila kuna kipindi Kagere kama alikutingisha hivi ukahisi anaweza kavuka huyu.
Kweli Kagere alitingisha kidogo kwa sababu yeye alifika goli 23 lakini baadaye akumalizia. Kwa hiyo bado nikabaki kuwa mimi mfungaji bora.
Heshima yako sana.
Nashukuru sana.
Kuna kijana yote unamuona pengine kuna siku anaweza kafikia idadi ya magoli kama hayo?
Mimi naona sasa hivi vijana wanakuja, naona kama Feitoto, namuona huyu Aziz Ki, wanakuja kidogo kidogo, Mdathiri na yeye anakuja, lakini mimi ningepata wasaa kidogo wa kwenda kuongea na Mzize, nadhani ningepata hiyo nafasi ningeongea naye Mzize anisaidie.
Aziki, Dathiri ya haya. Kwani kitu gani kinakuzuia kuongea na Mzize?
Hapana, unajua anapokuwa kwenye majukumu kama haya kidogo unawaacha waendelee na maelekezo ya mwalimu, uwezi kumchanganya na maneno mengine, lakini najua nitapata nafasi ya kuongea naye kidogo.
Kwa hiyo Mzize mpaka sasa hivi amekwama kufunga magoli kwa sababu ameshindwa kuonana na wakongwe.
Sio maana yake ameshindwa kuonana na wakongwe, sema tu anatakiwa kuna vitu ambavyo tunaweza tukamweleza akavifanyia kazi na akapata mafanikio mbele ya safari, kwenye safari yake ndefu ya mchezo wa mpira.
Kwa ufupi, ni kitu gani ambacho pengine Mzize kinamfanya mpaka akashindwa, ambacho hata interview yeye akisikia itabidi akutafute apate angalau mawaidha mawili matatu? Ni kitu gani haswa?
Unajua vitu kama hivi huwezi kuongea kwenye public ya watu, sio? Kwa hiyo inatakiwa mimi na yeye tukae chini nimweleze nini alichopungukiwa na nini anatakiwa akiongeze. Na mimi nasema nikishapata hiyo nafasi, nadhani hivi vitu nikimweleza na akivifanyia kazi, basi hii uhaba wa magoli sasa hivi atakuwa yeye sasa hivi anaongoza.
Bwana Mzize, kama unaisikia interview hii, hapa naongea na Mohamed Hussein Machinga. Huyu ndio ambaye anaongoza kwa magoli kwenye msimu mmoja, magoli 26, ambayo hakuna mchezaji yote ambaye ashawahi kufika kufunga magoli hayo. Sasa mtafute, Ukimtafuta utanishukuru baadaye, kwa sababu kuna kitu cha kukuambia. Usisubiri akutafute yeye bwana, mtu mzima huwa hatafutwi. Yaani mtu mzima hakutafuti wewe, ndo unatakiwa umtafute mtu mzima ili akupe hekima ambazo pengine za kusogeza kuelekea mbali zaidi. Kikubwa sana ni kuhusiana na draw ambayo imechezwa ndani ya Young Africans. Tayari tushajua kwamba Simba itabidi akutane na wale ambao mara nyingi wamekuwa na bahati kukutana nao. Hapa nazungumza National Ahli ambao watakutana na Simba. Mamelodi Sundowns wanaenda kukutana na Yanga, timu ambayo ina njaa ya kutupwa, njaa ambayo inatamani kutengeneza rekodi. Nadhani 2016 ndio mwaka pekee ambapo ilichukua ubingwa wa ligi ya mabingwa na haijawahi kuchukua tena, imechukua mara moja tu. Inatamani kuchukua mara nyingi na mwendelezo zaidi. Kwa hiyo ni timu ambayo ina njaa sana. Binafsi bila shaka umefuatilia makundi, unaonaje ndani ya Yanga? Yanga unaiona vipi kwenye kukutana na Mamelodi Sundowns?
Mimi nasema unajua kwenye mpira ni dakika 90. Kwa hiyo kwenye mpira utavokuwa umejipanga vizuri, na siku zote wanasema kila mtu ashinde kwake. Kwa hiyo sisi utapotengeneza ushindi mzuri wa nyumbani. Kwa hiyo ukishatengeneza msingi mzuri wa nyumbani, nadhani kule unakokwenda ugenini unakwenda na wewe kupiga mahesabu mengine ya kulinda kwanza ule ushindi wa nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nasema Mamelodi ni timu mzuri. Mamelodi timu mzuri na Yanga vile vile ni timu mzuri. Kwa hiyo wanakutana timu ambazo zina ubora ambao unalingana. Kwa hiyo inategemea tu katika mpira, ukifanya kosa utaadhibiwa, usipofanya kosa huwezi kuadhibiwa. Kwa hiyo inatakiwa watu wawe makini sana timu zote mbili, lakini mimi naipa nafasi timu yangu ikiwa Yanga Afrika.
Yaani Yanga unawapa nafasi mbele ya Mamelodi Sundowns.
Ya, nawapa nafasi kwa sababu wale tayari wameshakuwa timu kubwa na Yanga timu kubwa, lakini wale kama wataanza nyumbani, mimi najua kabisa kikubwa sisi ni kumaintain na kupata faida kwenye uwanja wa nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo Yanga manake unawapa nafasi ya kuvuka kwenye hatua ya robo finali kuingia nusu sasa ya klabu bingwa barani Afrika.
Hilo mimi nasema halina shaka. Halina shaka, kikubwa tu kinachotakiwa tukiwa kama wapenzi wa Yanga na washabiki wa Yanga waje waisapoti timu, waisapoti timu, washiriki, tushikamane, twende tukaishangilie timu yetu na tushikamane, tuisapoti timu yetu kwa hali na mali. Mimi nasema ushindi upo nyumbani na hata ugenini ushindi upo, kwa sababu Yanga inapocheza nyumbani inaweza kacheza vibaya, lakini inapocheza ugenini inacheza vizuri sana na kwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi sina shaka kwa hilo.
Mamelodi Sundowns tumeona pia katika mashindano ya AFCON asilimia kubwa ya timu ya Afrika Kusini, timu ya taifa ya Afrika Kusini inatokana na wachezaji wa Mamelodi Sundowns. Sasa huoni kama ni wachezaji tishio sana ambao pengine Yanga wanaweza kapata shida sana kuweza kuwafunga au kupenya hiyo nafasi kuingia nusu fainali?
Mimi nasema nafasi iko wazi, jinsi gani combination ya timu kama ya Yanga, combination ya timu ya Yanga ni mzuri na combination ya timu ya Mamelodi Sundowns sio mbaya, ni mzuri sana. Na unapozungumzia kweli timu ya AFCON, karibu timu yote ya South Africa ilikuwa inajengwa na Mamelodi Sundowns. Lakini mimi nasema vile vile Yanga nao wako vizuri. Kwa hiyo ndio maana nikasema usipofanya kosa huwezi kuadhibiwa, lakini kwenye mpira makosa lazima yapo. Kwa hiyo mimi nasema makosa yale ambayo atayafanya Mamelodi, basi Yanga wakiyatumia vizuri tunaweza tukapata ushindi mzuri sana hapa nyumbani.
Kina Peter Shalulile unaona kama kina Baka wanaweza kawa na uwezekano wa kuwadhibiti wasiete madhara?
Mimi nasema kwanza Baka yuko kwenye kiwango chake kizuri sana. Tangia ametoka AFCON sasa hivi naona anacheza vizuri kabisa na anajiamini zaidi, na yani ile confidence imejaa mwilini mwake mpaka inamwagika.
Anajiamini zaidi
Kwa hiyo sina wasiwasi na Baka kama Baka.
Acha bwana.
Na ukiangalia combination yote ya mstari wa nyuma uko vizuri sana. Kwa hiyo mimi nasema wale wana mastrika wazuri na sisi tuna defense mzuri. Naona bwana. Kwa hiyo sina wasiwasi kwa hilo.
Mna defense nzuri, lakini vipi kuhusiana na ushambuliaji? Umemzungumzia Clement Mzize ambaye ungetamani ukae naye uzungumze naye umwambie changamoto ambazo anakutana nazo, na ndo changamoto hizo hizo ambazo zinaweza kasababisha sasa Yanga ikashindwa kupata ushindi mbele ya Mamelodi Sundowns.
Hapana, kwa sababu bado tuna mastreka wengine, yupo Musonda pale, yupo Gude, Kwa hiyo Mzize ya Gwede.
Joseph Gwede.
Kwa hiyo mimi nasema Mzize ni sehemu ya wale wazee pale. Ina maana akichoka yule anaingia dogo damchanga anaenda kuongeza kasi pale. Kwa hiyo vitu vidogo tu, lakini
Kwa hiyo unaweza ukasema Msonda ni bora kuliko Mzize au Mzize ni bora kuliko Msonda?
wote wanategemeana. Huyu ana uzuri wake na huyu ana uzuri wake. Kwa hiyo pale inakuwa wakiunganisha uzuri wa yule na huyu, basi mambo yanakuwa mazuri. Yeah.
Vipi lakini tuiangalie Yanga kama Yanga na mwendelezo wa ligi ambao tunaona kuna timu takribani 8 katika mashindano tofauti wamekula dozi ya goli 5 kwenda mbele. Unafikiri uwezo huu wa kufunga licha ya kwamba ambao tunawazungumza Mzize, Gwede pamoja na Msonda hawafungi, lakini viungo ndo wana magoli mengi kama Azikia na magoli 12 mpaka dakika hii. Kiungo mshambuliaji, lakini pia tumeona kama Mudathir Yahaya naye anatupia, lakini Mzize amekuwa mkavu. Unaonaje hii pia?
Mimi nasema kwenye mpira usitegemee kama forward atafunga. Yaani mimi ninachofurahi watu mstari wa mbele wote, watu wa Yanga yoyote anafunga. Na kwa hiyo Mzize anaweza akatengeneza nafasi ya kufanya Aziz Ki afunge. Ina maana yeye anapofungua nafasi Aziz Ki anaitumia ile nafasi kufanya vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi nachofurahi sana watu wote wa mbele wanafunga na midfield wao.
Unazungumziaje sasa Yanga toka ambapo mmeanza kuwa toka umechezea Yanga mpaka dakika hii, Yanga unaweza kuizungumziaje sasa hivi?
Mimi nasema Yanga sasa hivi unajua kila season wana inakuja inatengenezwa timu na ile timu inakuwa na ubora wake. Hata sisi tulivyokuwa tunacheza kwa kipindi chetu tulikuwa bora vile vile, lakini sasa hivi hawa sasa hivi wako kwenye piki kubwa sana. Kwa sababu kwanza ni nasema mshikamano wa viongozi wetu na mshikamano wa wanachama na kamati zake. Kwa hiyo ndio maana unaona Yanga sasa hivi inafanya vizuri kutokana na mshikamano. Lakini kama tungekuwa tuna migogoro migogoro, nadhani haya yasingekuwa yanatokea kutokana na ubora wa viongozi, ubora wa wachezaji, ubora wa wanachama, ndio leo tunapata burudani kama hii.
Kuna sayansi ambayo ukiangalia Goro, wewe unafikiri ni nini ambacho kimetumika? Ni uwezo wa Engineer Hersi Said na uongozi wake, au ni wanachama wamekubali kwamba tuachane na migogoro ambayo ilikuwa inaendelea, ilikuwa inaidhoofisha hizi timu Yanga na Simba, lakini Yanga pia ilikuwa na migogoro sana.
Unajua siku zote kiongozi anapoingia madarakani, kwa hiyo wanachama wanatakiwa watulie, wamsikilize kiongozi anazungumza nini. Mimi nasema engineer katengeneza mazingira mazuri sana kwenye timu yetu ya Yanga au klabu yetu ya Yanga. Ametengeneza wanachama kuwa kitu kimoja, na ule uongozi alioingia nao madarakani wamekuwa kitu kimoja na wanasema lugha moja. Kwa hiyo ndio maana unaona leo Yanga kama Yanga inaendelea kufanya vizuri kwa sababu ya msimamo wa viongozi na wanachama kutulia na kuisapoti timu kama wanachama. Kwa hiyo vitu vyote ndio maana unaona leo tunapata burudani kubwa kutokana na msimamo wa viongozi wetu.
Hasa Engineer Hersi Said.
Kwa kweli engineer amefanya kazi kubwa sana kwenye klabu yetu ya Yanga, na mimi namwombea aendelee kuwa na msimamo huu, na siku zote wale ambao wanataka kuleta chokochoko kwenye klabu yetu, basi yeye kama yeye aweke pembeni, au aitishe mkutano mkuu aweke pembeni. Lakini mimi nasema
Wewe chokochoko gani pengine mtu anaweza kana mawazo yake ambayo yako tofauti na engineer, kwani kuna ubaya?
unajua watu wengine ubinafsi ndio unawasumbua sana. Mtu anaweza kazua tu kitu ambacho hakipo kabisa, akazungumza tu, huyu kafanya hivi kafanya hivi, kumbe hivyo vitu sio. Lakini kutokana na msimamo wa engineer, engineer anaendesha klabu vizuri na mpaka leo tunapata mafanikio haya kwa ajili yake yeye na kamati zake na viongozi wake. Lakini kama angekuwa yeye hatuendeshi vizuri, basi tungepata migogoro mingi na timu tusingekuwa tunapata burudani kama ambayo tunaipata sasa hivi.
Binafsi unaamini katika kukosolewa, lakini kama kuna sehemu anaweza akakosea, anaweza akakosolewa.
Hiyo ni binadamu, Binadamu sio mkamilifu, mkamilifu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anapokosea, wapo watu washauri wake wapo, watamshauri bwana, hapo umeenda hivi, hapo umeenda hivi, lakini mimi nasema tuendelee kushikamana na tuendelee kuwa na msimamo, tupate mafanikio zaidi na ikiwezekana tupate ubingwa wa hii klabu bingwa.
Una uhakika kwamba uwezekano una asilimia ngapi kwanza za kuiona Yanga inaingia nusu fainali kwenye hatua ya robo, yani hatua hii ya robo hii kumtoa Mamelodi Sundowns, una asilimia ngapi?
Mimi nina asilimia 97 kwenda kufanya vizuri na tukapata kuendelea mbele ya mashindano.
Una asilimia
97 Mamelodi Sundowns.
ya kumfunga? Hebu weke vizuri hiyo, unajua inaweza ikawachanganya watu. Asilimia 97 maana Mamelodi Sundowns unapa asilimia 3.
Yeah. Na hapa asilimia 3. Mimi na uhakika Mamelodi Sundowns tukishikamana vizuri na mwendelezo wa Engineer Hersi, nasema tuna asilimia 97 ya kuifunga Mamelodi Sundowns nyumbani na ugenini.
Hiyo jeuri unaitoa wapi? Mohamed Hussein Machinga, mchezaji wa zamani wa Yanga mwenye historia kubwa, jeuri unaitoa wapi?
Mimi nasema natoa hii jeuri kutokana na kikosi changu cha Yanga kilivyokuwa vizuri sasa hivi. Kwa hiyo mimi nasema sina shaka. Labda hivyo vitu vingine viharibike mpira dakika 90, lakini mimi nina uhakika na jinsi wachezaji wa Yanga walivyokuwa vizuri sasa hivi.
Ni mchezaji gani ambao unaombea kwamba katika michezo yote awepo asikosekane, basi kila kitu ambacho unatarajia kifanyike kitafanyika? Ni mchezaji gani ambao unahisi kama akikosekana huyu itakuwa changamoto?
Yaani unajua kama Real Madrid zamani kulikuwa na mtu anaitwa Zizou Zidane.
Zidane,
Yani yule master plan. Sasa kwa sasa hivi timu yetu ya Yanga, yani ukimkosa Aucho pale ujue kidogo kama kuna mashaka mashaka fulani, lakini kiungo cha chini hapa.
dimba la chini pale, kiungo cha chini.
Kwa hiyo mimi nasema lakini mbadala wa Aucho yupo. Kwa hiyo nasema Aucho kama bado atakuwa
Tumemwona Sure Boy naye anawasha vizuri
ndio maana nasema kama Aucho bado ataendelea kuwa anaendelea na maumivu maana ampata majeraha aliyopata, basi mimi nasema huyu Sure Boy anaweza kuziba yale mapengo yote pale katikati.
na majeraha.
Kwa sababu unaona kabisa hata performance yake sasa hivi kwa mechi hizi chache mbili tatu alizocheza, amecheza vizuri kabisa na ameiendesha timu vizuri kabisa. Kikubwa tu ni kuamini kama anavyoamini mwalimu, basi na sisi wanachama na wapenzi tunaendelea kuiamini timu yetu na wachezaji wetu.
Bwana, nilikuwa nazungumza na mchezaji ambaye pengine unawezekana umfahamu kwa kizazi cha sasa hivi, inawezekana ukubahatika kumuona, anaitwa Mohamed Hussein Machinga. Huyu bwana ni mchezaji ambaye ana historia kubwa sana, na historia hiyo kwenye ligi amefunga magoli 26 kwenye msimu mmoja. Ulikuwa mwaka gani huu?
Mwaka 1999.
Mwaka 1999. Kuna wengine alikuwa hajazaliwa, lakini kama ulikuwa umezaliwa na ulikuwa ufuatilia mpira ichukue hiyo. Lakini pia ni huyu ambaye ana magoli zaidi ya 150 na kitu ambayo aliyapata ndani ya ligi, na mchezaji pekee ambaye kwa sasa hivi kavunja rekodi yake na ni msimu huu kavunja ni John Raphael Bocco ambaye ana magoli mangapi? Labda wewe utakuwa unakumbuka.
Naona kitu kama magoli 52 sijui kitu kama hicho.
Magoli 152.
Yeah, 152.
Na wewe ulikuwa na mmoja,
152.
na wewe kwa unahisi mmegongana
Yeah. Tumegongana au yeye kanizidi? Maana yeye si alikuwa anaendelea kucheza. Yeah.
153 bila shaka.
Yeah.
Yes.
Sasa.
Kama ambavyo mmesikia ametufafanulia vizuri kuhusiana na yeye mwenyewe alikuwa na magoli mangapi, ni msimu gani, utakuwa unafahamu hayo. Ni hayo bwana, tayari Yanga ishafahamika kwamba atacheza na Mamelodi Sundowns na tumeshasikia mengi kutoka kwa mkongwe ambaye amechezea Young Africans kwa kiwango kikubwa sana na mafanikio makubwa sana. Mimi naitwa Lugano Israel. Basi subscribe channel hii basi ili uwe mtu wa kwanza kupata material haya, basi ingia kwenye YouTube channel kama Value of Sports ili uwe mtu wa kwanza kufahamu hayo. Like na kucomment, kushare pia inakubalika. Nikushukuru sana kwa wewe ambao unaungana nasi kila wakati. Chao.